Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Wizara ya Maji imebainisha kwamba itaendelea kusitisha mikataba na kuwachukulia hatua wakandarasi ambao hawakamilishi miradi ya maji kwa wakati uliopangwa. Hayo yamebainishwa na Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi wakati wa ukaguzi wa miradi mbalimbali ya maji inayotekelezwa katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Mhandisi Ramadhani Mtindasi, ni mkurugenzi wa miradi wa DAWASA. Leo tuna furaha tumetembelewa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji Maryprisca Mahundi, na tumempitisha kwenye miradi yetu mbalimbali. Mmoja wa mradi ambao amepita leo na kuona ukiwa umekamilika ni mradi wa Pugu Gongo la Mboto. Mradi huu ulikuwa umebuniwa baada ya kutoa maji kwenye mradi tuliokuwa tukiuita Kibamba Kisarawe kwa ajili ya kupeleka maji kwenye mji wa Kisarawe. Kama tunavyofahamu, mji wa Kisarawe ni mji mkongwe. Kwa wale wanaofahamu historia, mji wa Kisarawe ulianzishwa sawa na mji wa Nairobi. Lakini mji wa Nairobi ulishapiga hatua kubwa, lakini Kisarawe uliendelea kubaki nyuma kwa sababu ya kukosa maji. Sasa baada ya kuupatia maji mji wa Kisarawe, kukaanzishwa utaratibu sasa tuweze kupeleka maji kwenye maeneo ya kusini mwa jiji la Dar es Salaam ambako ni Pugu, Gongo la Mboto pamoja na eneo la Magereza. Lakini mradi ule unaenda kupeleka maji mpaka kwenye jimbo la Kinyerezi. Mradi ule wa Kisarawe Pugu Gongo la Mboto gharama yake ni bilioni 7.9 samani. Lakini mradi ule umelaza bomba la kilomita 13.5, bomba la inchi 16, na umeweza kujenga tenki kubwa la lita milioni 2. Tunategemea mradi ule utaenda kuhudumia zaidi ya watu 450,000. Kwa hiyo kama ambavyo mmeona, tumekuwa tukifanya maunganisho kwa wateja wapya katika maeneo mbalimbali. Mradi ule umekamilika kwa 100%. Sasa tunachokifanya ni kusogeza na kuwasogezea maji yale sasa wananchi na kuendelea kuwaunganisha. Kwa hiyo sisi tunachoomba tu wananchi wajitokeze kwa wingi kwenye vituo vyetu vya Kisarawe na Ukonga ili waweze kupata huduma. Huduma hii sio ya muda, ni ya kudumu na maji ni ya uhakika. Sasa watu waache kutumia maji ya visima, waje watuunge mkono. Watapofanya maunganisho na DAWASA, maana yake wakitumia maji ya DAWASA, sisi tutaendelea kutumia kama ambavyo imekuwa kawaida ya DAWASA kutumia sehemu ya makusanyo yetu kwa ajili ya kusogeza huduma kwa watu wengine. Kwa hiyo tunaomba waje waunge mkono juhudi za DAWASA na juhudi za serikali yetu kuja kufanya maunganisho na DAWASA tuweze kutoa huduma nyingi, huduma zaidi kwa wananchi wengi wa jiji la Dar es Salaam na Pwani.
Kwa miradi mikubwa kama hii ambayo tunaitekeleza kwa fedha nyingi ambazo wakati fulani ni mikopo, kama huu tumeweza kusaidiwa na Benki ya Dunia, lakini tuna mradi mwingine mkubwa pale Arusha wa bilioni 500, nao pia unaendelea vizuri. Miradi kama hii, changamoto ambazo tunaweza kuzipitia mara kadhaa ni namna tu ya mifumo yetu kwamba GN namba zinachelewa, kwa hiyo vifaa namna ya kuingizwa, kwa sababu vinaingizwa kwa misamaha ya kodi kidogo inachelewa, lakini sisi kama wizara tayari tumeweza kujipanga vizuri. Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso amefanyia kazi swala hili, na kuanzia sasa hivi GN zitaweza kufanikiwa kukamilishwa ndani ya wakati. Lengo ni kuona kwamba hii miradi isikwame kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru pia waziri wetu Jumaa Hamidu Aweso kwa namna ambavyo ameendelea kupambania changamoto kama hizi kuzitekeleza na kuona kwamba haziwi kikwazo kwenye miradi yetu. Lakini tunashukuru wananchi wengi sasa hivi elimu imewapata vizuri, wameelewa. Kwa hiyo hata yale maeneo ambayo tunahitaji kupita katikati ya miji yao ama kiwanja chake ili tuweze kupitisha bomba, wameweza kutoa ushirikiano mzuri. Kwa nini? Ni kwa sababu wamechoshwa na kero ya maji sugu. Kwa hiyo wametoa ushirikiano mzuri na sasa kazi zinaendelea vizuri kabisa. Lakini vile vile changamoto ya wakandarasi kuchelewesha ukamilishaji wa miradi, tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso. Wakandarasi kadhaa waliweza kuwachukulia hatua. Tuangalie kama wale wakandarasi waliokuwa wanatekeleza ule mradi wa Same Mwanga, alifika, waliongea, alipoona kwamba wanaendelea kutuchelewesha, tunavunja hiyo mikataba kwa kutumia taratibu, sheria, kanuni zote ambazo zinaulinda ule mkataba ili serikali isipate hasara.
Lakini yule mkandarasi ambaye amekuja na hayuko serious, hatutaendelea kumvumilia sisi kama wizara. Namna ambavyo Mheshimiwa Waziri amekuwa akisitisha hiyo mikataba, ndivyo tutakavyoendelea na wakandarasi wote wajanja wajanja. Hatuhitaji mkandarasi mjanja mjanja, iwe ni mzawa, iwe ni mgeni, hatutamvumilia. Tutafanya kazi na wakandarasi ambao wapo tayari kuendana na kasi ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Karibuni mradi wetu wa 2B2F Part 1 ambao unaanzia Chuo Kikuu Dar es Salaam mpaka Bagamoyo mjini. Mradi huu tutajenga matenki matatu yenye ujazo wa lita 5,000, wa lita milioni 5. Tenki moja tutajenga eneo la Tegeta A, tenki lingine tutajenga eneo la Mbweni na tenki lingine tutajenga eneo la Vikawe. Pia tutajenga booster station mbili katika eneo la Wazo na eneo la Mabwe na eneo la Mapinga. Mradi huu tutaunganisha wateja 60,000 na pia tunategemea kuwafikishia maji wateja ambao walikuwa hawajawahi kupata huduma ya maji, wateja wa Goba yote, Madale, Mivumoni na maeneo mengine ya karibu.